Habari yako?
Ah, mrembo. Safi mzima. Naona kontena jipya. Karibu bwana ofisini tuchakalike. Wenzenu wanaolewa, nyinyi mnaamua kuja kushinda na wanaume hapa. By the way, nashukuru kontena jipya imefika. Unaitwa nani? Nakuuliza unaitwa nani? Haya, mimi naitwa Nanga, ndio bosi wako hapa, na mimi ndio nitakuwa nakupa maelezo nini ufanye, nini usifanye. Hapa ofisini kuna principle na utaratibu. Nikikwambia huyu ongea naye, ndio utaongea naye. Nikikwambia huyu usiongee naye, usiongee naye, hata kama Mpemba, hata kama Muhindi, hata kama Mwarabu, unasikiliza mimi. Sijui unanielewa? Mimi ndio nimekuunganisha wewe mpaka unapata kazi hapa. Alafu mimi sitaki vitu vingi, hata mshahara wangu nitakuwa nakupa wewe. Cha msingi mimi na wewe tunatakiwa tu connect, tuwe na mahusiano. Asikuwahi mtu wote, wewe nishakuwahi. Sasa nishakuwahi. Lete peni kuandike namba.
Hapa sasa mwana
Lete peni.
Madam.
madam, heshima.
Vipi kwema?
Kwema. Safi.
Bwana, tulipewa maelezo kuja kukupokea airport. Lakini sasa hatukujua tukufuate muda gani. Yes.
Hawajasema
Hawajasema. Kwa hiyo ndio maana hapa funguo ya gari muda wote ninayo mimi, natembea nayo. Lakini sasa nilikuwa nafikiria kwamba tutakuja muda gani kukufuata.
Usijali. Nimefika, kila kitu kiko sawa. Sitaki kumuona ofisini.
Eh?
Sitaki kumuona huyo ofisini.
Eh?
Sawa. Basi kaka,
huyu ndo madam mkurugenzi huyu.
tupishe.
Ah, ndo kwa
Alikuwa Mwanza kule Magomeni.
Madam mimi ni
Umesikia sasa kaka? Tupishe.
Lakini
Huyo akisema amesema.
Asije sasa akamuita mlinzi hapa akaja akaanza kutumia nguvu.
mimi nilichokuwa nazungumza Musa, unanielewa, mimi mtu wa matani.
Sasa mimi sitaki kujua kwa sababu huyu ni madamu wangu. Anaweza akamleta mlinzi hapa ikawa tofauti.
Mimi hapa ndo nakuwa naacha kazi.
Atakucheki huyu mawasiliano.
Kwani kamfanya nini? Wewe umemfanya nini?
Mimi nikajua labda kontena jipya, kwa nikamuita kontena jipya.
Bwana azungumziki kaka.
Hapo unaweza tukaenda unafanya.
Azungumziki.
Nanga. Haya madam, sisi tupo hapo tunaendelea na majukumu.
Sawa, hamna shida.